Mambo?
Poa.
Naendeleaje?
Ko poa.
Hiyo uko poa?
Mm.
Nikuulize mambo mawili matatu.
Eh.
Nilikuwa nakuuliza tangu uzaliwe, how old are you?
I'm 24 years.
24 years.
Yeah.
Ah, 24 years.
Yeah.
Tangu uzaliwe kwa hiyo 24 years.
Yeah.
Ni nini hujaiona kwa hii dunia?
Sijawahi Raila akuwa president.
Ati?
Sijawahi Raila akuwa president.
Acha kunifurahisha. Okay, nataka nikuulize swali lingine. Kwa hiyo 24 years, ni nini huwezi penda Raila akose?
Siwezi penda Raila akose ufalme wa mbinguni.
Hello bwana President, tulikuchagua lakini hatujui kama utawezana na hii kazi. Utaweza kweli?
Mimi niko tayari kufanya kazi na nafasi ya kushindana tumemaliza. Sasa nafasi tuko nayo ni kuungana, tuwafanyie kazi hawa wananchi.
Okay, sikuwa nashindana. Sikuwa nashindana, nilikuwa nauliza tu.
Oh no.
Sisi sio watu ya kupangwa, sisi ni watu wa kujipanga.
Okay. Kalonzo amekubali Ruto aliwanyorosha.
Hii kitu ili aliangukia.
What?
He himself was expecting I was going to be leader of opposition.
Mwenyewe sabi.
Tukiwakosoa wasione kama kuna shida.
Ruto amesikia story ya wapinzani.
Ni vizuri wakati wanatukosoa pia wapande miti. I am asking every Kenyan wherever they are wapande miti.
Haraka ni ya nini? There is no cabinet in place. We are going to announce our shadow cabinet.
Na wewe ukuwe kiongozi wa kusikiza wananchi ya kawaida.
Bwana Vice President Rigathi, ni mabadiliko gani president ashaifanya tangu aingie kwa kiti?
Rais wetu amefanya mabadiliko katika kikosi ya DCI.
Ai, ni nini kilikuwa huko?
Pale kulikuwa kumewekwa kikosi ya kuua watu na kwenda kutupa hao katika mto wa Yala na wengine kutupa katika msitu ya Aberdare wanakuliwa na fisi.
Oh no.
Amepatia bwana yake kiti, akapatia dada yake kiti, dada yake kiti mwingine, kazini yake akampatia spokesman wa county.
Mimi nimemwambia mkae hivyo,
Amesema kwamba mimi ndio nimegonga gari lake na mawe.
ninyi mkuwe watu ya kusimama na ukweli.
Mimi nikisema bibi yangu apewe kazi,
Huyo kiongozi ndio alikuwa na shida.
Kila mtu anataka tu pesa ya kufanyia biashara na kurudisha.
nitakuwa nimekosea kwa
Eh.
Wanatuambia maajabu.
We, nini kilifanyikanga?
Nilikuwa kwa shida kabisa, nilikuwa kwa kona mbaya. Sasa nyinyi, mimi nikiwa hapa nasema asante pia,
Raila was part of that formation.
Yaani kuna maajabu.
The nominee that is before us here through you has just come here purely for vetting purposes.
lakini tungetaka kuondolea lawama,
We have not come here to seek any advice from her. And anything that is, she's not a motivational speaker.
mtafute mtu mwingine ya kutisha, hapana mimi. Saa 8 tulikuwa kwa laini tukapiga kura yote kwa William Samoei Ruto.
Oh no.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero.
Respond to Gikaria's comment. You cannot dictate how I'm going to answer the question because I did not construct the question. No, no.
Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Walikuwa na miaka 5 ambayo walitumia kuharibu mambo ya nchi yetu, uchumi ikaharibika, tukawa na madeni, mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika, wakawa ni watu wa kuwaua Wakenya badala ya kuwalinda. Tumevunja ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. That is the history we want to forget. Let our competitors not remind us of the many things they did against this country. We have also a plan on how to secure this country so that we avoid the shame of Kenyans killed through extrajudicial killings and put in Yala River and other rivers. We're going to secure this country going into the future.
So I want to promise the people of Kenya that Kenya is on sound footing and we have a plan that will take this country into